Sababu kubwa iliyokufanya wewe ni tukuteue, nataka ieleweke. Uliteuliwa na waziri mkuu kwenda kusimamia bodi ya pamba Mwanza, ukawa mwenyekiti, ukafanya kazi yako vizuri. Ukapelekwa kwenye bodi ya korosho Mtwara, mpaka ile bodi tukaitengua, ukaleta ripoti nzuri, na walitaka kukuhonga milioni 200, baadaye wakashtuka. Ukapelekwa kwenye bodi ya tumbaku Tabora, yalikuwa yanafanyika madudu mengi. Umepelekwa Tanga napo kushughulikia zao la mkonge. Sasa tukafikiri huyu anayefanya haya yote, ngoja nimpeleke sasa hapo hapo akayashughulikie yote. Hiyo tu ndiyo sababu kubwa, kwamba kama umeweza kusimamia kama mwenyekiti, basi ukasimamie kama katibu, kwa sababu ulipokuwa unatumwa kufanya hizi kazi, makatibu wakuu si walikuwepo, walitakiwa wayashughulikie wao mapema. Naibu katibu mkuu alikuwepo, tena profesa, waziri alikuwepo, naibu waziri alikuwepo. Sasa kwa sababu kazi ya katibu mkuu ni utendaji, sema ngoja tukakupe huu msumari, kama unakwenda kukuchoma ukakuchome kweli kweli. Kwenye wizara yenye mabodi haya mataasisi mengi, inawezekana hata mataasisi mengine hayahitajiki kweli. Bado tunahitaji COASCO leo, wakati tuna Tanzania audit, wakati kwenye mawizara haya tuna maauditor wa internal auditors. Lakini hayo yote ni yenu. Nendeni sasa mkafanye hizi reform kwenye wizara ya kilimo. Tangu tumehamisha swala la umwagiliaji kutoka wizara ya maji kupeleka wizara ya kilimo, sijaona hata mradi mmoja uliokamilika wa umwagiliaji. Na katika eneo lingine ambayo ni ovyo limeoza ni huko kwenye umwagiliaji. Kwa hiyo mliwachukua wale waliokuwa wizara ya maji ambao ni hopeless, mmekaa mmewakumbatia, wakati mamlaka ya kuwatoa ni yenu, mamlaka ya kuwabadilisha mnayo ninyi. Natoa tu mifano, na ndiyo maana swala la umwagiliaji hapa ni ndoto. Miradi yote ya umwagiliaji katika nchi hii sina uhakika kama ipo inayofanya kazi. Sasa ndio maana nikaona labda tukupeleke na wewe ukasaidie mle, au na wewe unakwenda kupotea huko huko. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo ina mambo mengi inaweza ikasaidia hii taifa. Ninajua sasa hivi mmeanza vizuri. Ili siwezi nikasema hamfanyi sana. Mmeanza, na namuona naibu waziri anashughulika kweli, kila mahali mnafanya, inatia moyo kwamba Wizara ya Kilimo imeanza kumove. Sasa move zaidi ya hapa. Wizara ya Kilimo inatakiwa iwe ndio sehemu ya kujenga uchumi wa Watanzania, kwa sababu zaidi ya asilimia 75 mpaka 80 ya Watanzania ni wakulima. Kwa hiyo hii wizara inatakiwa ichangie vizuri kwenye pato la taifa. Kuchangia kwake kwenye pato la taifa litategemea sana ninyi. Kwa hiyo ninakupongeza kidogo, lakini nakupa pole sana. Nina matumaini kuanzia leo utaanza sasa kumsaidia vizuri waziri, naibu waziri, lakini mkishirikiana na Profesa Tumbo ambaye naye amekukaribisha, amekupongeza na amefanya kazi vizuri katika kipindi chake Profesa Tumbo. Ila nimesema tu theory kidogo ni nyingi, azioanisha sasa na practical. Umenielewa? Mkafanye kazi hii wizara ibadilike. Hicho tu ndicho nawaomba mimi.